Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ndiyo, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mara nyingi huwa nazungumza kwamba moyo wote ambao unatambua thamani ya msaada, kujali, lakini pia na kuthaminiwa ama kupewa thamani ambayo mtu anastahili, basi huyo moyo pia kamwe haujawahi kusahau kitu kinaitwa shukurani. Nieleweke vizuri sana hapa. Moyo wote ambao unatambua thamani ya kusaidiwa ama kupewa thamani inayostahili, basi moyo huo hauwezi kusahau shukurani. Shukurani inabeba vitu vingi sana. Shukurani inabeba imani ambayo mtu anakuwa nayo ndani ya moyo wake juu yako, lakini pia shukurani inabeba ile heshima ya mtu kwako kwa kitu chochote ulichomfanyia, ulichompatia ama ulichofanyika kuwa na sehemu ya yeye kufanikisha kitu husika. Lakini pia shukurani inakuja kuonyesha, inatoa tafsiri halisi kwa kiwango gani umekuwa ni muungwana, unaweza kufadhilika. Hata wakati mwingine mtu akihitaji kukufadhili, anakufadhili bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na shaka ya aina yoyote ile. Kwa nini nimeanza na maneno haya? Hii ni kutokana na ujumbe ambao ameuandika msanii wa kizazi kipya nchini Tanzania ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana. Hiyo haina mjadala na hawezi kupinga kwamba utaje wasanii wawili watatu wanaofanya vizuri zaidi ama wasanii watano 10 ndani ya nchi na Afrika Mashariki kwa ujumla, jina lake lisiwepo, utakuwa bado hujaufikiria vizuri muziki. Namaanisha ninapozungumzia msanii, namaanisha msanii wa muziki. Nikimaanisha zaidi kwenye upande wa muziki, maana sanaa ni pana. Mtu anaweza akasema msanii yupi, mwigizaji, wapo wanaofanya vizuri sana kuliko huyu tunayemzungumzia, lakini hapa nayemzungumzia tunamzungumzia msanii ambaye amekuwa ni msanii wa kuimba. Kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii kutoka Konde Music Worldwide, lakini CEO wa recording label hiyo Harmonize Tembo Jeshi mwenyewe Makonde Halisi, ameweka video ya baadhi ya watu wakifanya ile challenge yake ya Sijalewa, lakini akaambatanisha, aliweka video ya ambayo ni video lyrics ya nyimbo yake kupitia Instagram, akaandika hivi na nukuu: kuna upendo fulani hivi mnanionyesha, natamanigi kuwalipa, nagundua siwezi, maana kila kukicha mnaniongezea, bila shaka anayeweza kuwalipa anamuona. Narudia, kuna upendo fulani mnanionyesha, natamanigi kuwalipa, nagundua siwezi, maana kila kukicha mnaniongezea, bila shaka anayeweza kuwalipa anauona upendo wenu kwangu. Mwaka umeanza na global hit, kwa maana ya wimbo mkubwa wa kidunia Single Again, nyimbo kubwa zaidi kuwahi kutokea Afrika ya Mashariki huu mwaka. Then baadaye ikaja remix Fumba na Kufumbua, tuna local hit song now Sijalewa. I can't wait, the best album November 24th. Akimaanisha kwamba nasubiri kwa hamu sana kuiona ama kushuhudia album bora kabisa itakayotoka mwezi wa 11 tarehe 24 inayoitwa Visit Bongo. Anasema nikukumbushe tu ya kwamba hii mlioitazama mara milioni 1.5 ni audio peke yake. Video ya Sijalewa nimewekeza pesa nyingi na muda mwingi sana. Akili nyingi vile vile imetumika. Mkifikia watazamaji milioni 2 tu, hii audio kwa hii audio itakuwa ni muda wangu sahihi wa kuachia movie, kwa maana ya video ya wimbo husika. Haya basi, kimbia, link ipo kwenye biography yangu hapo. Ni ujumbe ambao watu wengi wameupokea kwa mikono miwili, by the way, wale ambao wanaamini katika kile anachokifanya yeye Harmonize, lakini pia wale ambao wanaamini Harmonize ni msanii bora wamepokea kwa mikono miwili na wamefurahia. Kwa mfano, kuna huyu jamaa ameandika sawa, huyu mwingine anasema naomba kuuliza kama nilisha view nikirudia tena kuview itahesabika au? Akaweka nitakuwa najitekenya mwenyewe, na akaweka alama ya kuuliza kwa staili hiyo. Mwingine akasema hii mimi naipenda, this I'm sending love from Nigeria, kwamba yeye anamtumia upendo Harmonize kutoka Nigeria. Huyu mwingine akasema ni kawaida sana mzee, sasa hivi jambo huna, labda umrudie tu Kajala. Kwamba huyu sasa amesema Harmonize nyimbo aliyoitoa ni ya kawaida sana, saizi hana jambo lolote, labda mrudie tena Kajala kwa sababu ndiye aliyekuwa anatembelea kiki yake. Kwa maana hiyo, maana hawa ndio watu ambao wanaamini kwamba ili Harmonize ang'ae basi lazima awe na Kajala pembeni, kwa sababu nyota yake ilikuwa ni kali na amefanya hivyo, ameitumia nyota ya Kajala kwa muda mrefu. Huyu mwingine amesema spiritually this song has a huge meaning, kwa maana kwamba kiroho huu wimbo na maana kubwa sana. Na akaendelea akasema kiroho inatakiwa mtu akikuacha, yaani akikuacha leo, kesho una mpya. Hata kama umemkosea jisamehe, hata kama amegoma kukusamehe au amekukosea ndo kabisa, yaani ni mwendo wa kuchapa laba. Roho inajua wapi inataka, na ikikutana na koloni lako haina kuachana hadi kifo. Ameweka wazi kwamba wimbo ambao ameuandika Harmonize una maono zaidi, yani ukiingia katika ulimwengu wa kiroho basi unathibitisha wazi kabisa kwamba ni wimbo ambao kwa namna moja ama nyingine unagusa hisia, lakini una ukweli kwamba mtu akikuacha unatakiwa kuachana naye moja kwa moja. Huyu mwingine akasema Konde Boy fundi wa muziki. Mwingine anasema fundi wa muziki Konde Boy. Huyu amesema huna cha kutulipa man zaidi ya asante jeshi, wala hutakiwi kutulipa wewe, shukuru tu. Huyu mwingine akasema Harmonize wewe ndo mfalme kwa sasa. Lakini huyu akasema akaweka alama za fire za fire za fire. Mwingine akasema tajiri anajua kutembea na upepo, big congratulations. Sasa sijui ni upepo gani ambao ameamua kutembea nao, lakini huyu naweza nikamuelewa zaidi kutokana na kile ambacho kiuhalisia kimekuwepo kipindi Harmonize amekuwa akitoa zile siri na nini, alikuwa anatumia hashtag ama caption yake ambayo anasema nikilewa nitazungumza, nikilewa nitazungumza, sasa nimelewa acha nizungumze. Sasa hapa akaja na wimbo ambao anasema hajalewa, ina maana anawakumbusha watu kwamba kila atakachokisema kina ukweli ndani yake na kina nafasi kubwa sana ya kuzingatiwa kwa sababu ni ukweli. Na kwa bahati mbaya kidogo, mtu anayefahamu ama anayejua ukweli zaidi ni Harmonize mwenyewe, na ni mtu ambaye yeye anaweza katueleza zaidi ni kwa nini ameandika hivi hicho alichokiandika, lakini ni kwa nini ametoa nyimbo hiyo ambayo ameitoa, japo alizungumza kidogo katika interviews zilizopita, I mean katika ukurasa wake wa Instagram. Na kitu kingine ambacho watu lazima tukubaliane katika hili ni kwamba jamaa anajua sana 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 mipango mikakati ya namna ya kutangaza kazi zake. Amekuwa ni mtu ambaye anaposti karibia kila siku watu wanaofanya challenge, anajaza Insta story, lakini si Insta story peke yake, anajaza pia katika official posti zake, jambo ambalo linakuja kuonyesha na kudhihirisha kabisa kwamba amejidhatiti kulifanya hili, amedhamiria na yuko tayari kwenda bega kwa bega na wale wanaomuunga mkono, yuko tayari kwenda bega kwa bega na wale wanaomsupport kwa namna yoyote ile, ili na wao wajione ni sehemu ya maendeleo, wajione ni sehemu ya kile anachokifanya, wajione ni sehemu basi ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC. Ni jambo gumu sana kukuta mtu ambaye hakupendi, hakufuatilii, akaunga mkono unachokizungumza. So hii ni wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe nafasi aliyoipata si ya kubeza, si ya kuidharau, lakini pia si nafasi ambayo anaweza akaichukulia kawaida, na ndio maana amerudi kwenye ujumbe wake kwamba wamemuheshimisha vya kutosha, hana kitu cha kuwalipa, hajui atawalipa nini, ila Mwenyezi Mungu anaweza akawalipa zaidi. Hili ni ombi na ni shukurani kutoka kwa Harmonize kwenda kwa shabiki yake, wewe ambaye popote ulipo, una kipi cha kumweleza kama ambavyo yeye ametambua thamani yako kwake? Una kipi cha kumweleza kama shabiki yake? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kabisa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili wakati mwingine iwe rahisi zaidi kupata video zetu. Basi bonyeza kengele itakayokujia imeandikwa all notification, basi bonyeza hapo, lakini pia shirikisha ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.